Na serikali imesema itaendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi kwa wadau, makampuni pamoja na taasisi zinazofanya kazi kwa kutumia mifumo ya Tehama ili kukuza uchumi wa kidigitali nchini pamoja na sekta ya mawasiliano. Taarifa hii imeandaliwa na Fred Cheti.
Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Tehama nchini Dr. Nkundwe Mwasaga wakati akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari juu ya mikakati, malengo na mafanikio ya tume hiyo.
Lengo ambalo tumejiwekea mpaka mwaka 2025 ni kuhakikisha kwamba sekta ya Tehama ina contribute kwenye pato la taifa mpaka tufikie 3%. Sasa 3% inaweza ikaonekana kama ni ndogo, lakini kumbuka sekta yetu sisi inasaidia sekta zingine ziweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa mfano, ukiangalia watu wanaosafiri na ndege, process ile ya kupata tiketi sasa hivi imekuwa ni rahisi zaidi kuliko zamani, kwa sababu mtandao upo na mtandao umefika sehemu nyingi.
Aidha, Dr. Mwasaga anaelezea kuwa moja ya mikakati ya tume hiyo ni kuhakikisha kila Mtanzania anatumia teknolojia kwa faida za kiuchumi.
Tuna mkakati wetu ambao tumejiwekea wa kuhakikisha kwamba haya mambo tunayafanya kwa haraka. Tunaita guideline ya jinsi ya kujibadilisha kwa haraka kuingia katika uchumi wa kidijiti. Na katika sehemu hiyo tunaangalia vitu vitano ambavyo tunahakikisha kwamba tunavifanyia kazi. Cha kwanza, tunahakikisha kwamba Watanzania wote wana uwezo au tunaita digital skills, uwezo wa kuweza kufanya shughuli zao katika mitandao ya kidijitali. Sehemu ya pili ni kuhakikisha kwamba mitandao inakuwa salama. Sehemu ya tatu, kuhakikisha kwamba shughuli za mawasiliano zinafika sehemu zote Tanzania, sehemu zote bila kubagua.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa anaeleza ni kwa nini serikali imeamua kuweka mazingira hayo wezeshi kwa wadau wa Tehama nchini.
Tehama ndio habari ya mjini. Kwa hivyo Tanzania haiwezi kukaa nyuma. Dunia inakwenda huku, Tanzania ikaenda upande mwingine. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliamua kulisema hili tangu mapema. Angependa kuimarisha mifumo ya Tehama ili nchi yetu iweze kunufaika na uchumi wa kidijitali.
Katika hatua nyingine, tume hiyo imesema kuwa imeingia mkataba wa soko la Afrika ili kuzisaidia kampuni ndogo na kubwa zinazotumia mifumo ya mawasiliano zinashindana katika soko hilo ili kukuza uchumi. Fred Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.